Unajua mengi yamesemwa na bado ambayo tayasema bado ni mengi, lakini nataka nianze kuambia kwamba ile rumors na ile malalamishi labda kando kando kwamba sijui tulifanya uchaguzi serikali ikapotea. Serikali iko imara, serikali ya Jeevanjee ikiongozwa na Rais Lawrence Oyugi iko imara na tuko ile tu pressure ilikuwa baada ya uchaguzi, tukasema acha kwanza at least mtu atafute oxygen kidogo, apungue hewa mahali kidogo, lakini serikali iko sawa na hakuna void, hakuna vacuum, tuko na kama hujapima vizuri utaona kwamba mimi nakuaga hapa ile intelligence na okota najua tuko sawa. So mtu asiogope, mtu asienee propaganda kwamba serikali haiko. Speaker yuko hapa kila siku na mimi niko tu na sergeants wake wako na mimi niko tu one call away. So mtu aseme serikali haiko. Mimi kama Attorney General, mimi ndio number one legal advisor wa serikali hii yetu ya Bunge la Mwananchi, na nitasimama imara kila siku kuensure kwamba mahitaji yenu yameangaliwa na yametetewa vizuri. Wacha niseme hivi kisiasa, unajua sisi ni wanasiasa na lazima tuangalie kitu. Mimi Chief Titus Otieno ndio mwenyekiti wa chama kuu, chama iliyo imara, chama ya Jogoo, chama ya KANU hapa jimbo la Nairobi. Na mimi kila mara nikikuja hapa mimi natikisha kidole Jogoo, Jogoo. Kule kwa ofisi tunasema Jogoo KANU fresh, Jogoo. Unajua, wacha nianze kusema hivi. Jana tumetoa msimamo wetu wa Baringo County na tumesema kwamba ile kiti wale mabwana walikaa ngumu, wakatupiga, wakatunyang'anya. That was a daylight robbery. Lakini Mungu ni nani? Baada ya miaka 2 Mungu akatupa sisi watu wa KANU nafasi. Si nzuri kucelebrate mtu akikufa, lakini Mungu ametupea nafasi ya kuchagua seneta mwingine ya watu wa Baringo. Na kama chama tumekaa, tumefikiria, tumeangalia pembeni, kando, na tukasema sisi Jogoo ni ngapi? Ni moja. Sisi tukasema tunaenda Baringo na tunachukua kiti huko, tuende kampeni, kwa sababu Gideon Moi ni mtu ambaye anajulikana kila kona ya Baringo, jina ya Gideon Moi inajulikana. Yeye ndiye alikuwa senator na yeye ndiye tena atakuwa senator. So sisi ile sio campaign tunaendea, ile tunaenda kuchukua kiti yetu. That is our birthright. Kukuja mambo ya Nairobi. Unajua saa hii watu wameinua kichwa. Mimi najua ndugu yangu Swale hapa ako na candidate wake wa governor. Sijui kama ako na incumbent governor, sijui kama ako na mwingine, lakini mimi najua ako nayo. Kila mtu ako na governor. Babu Owino yuko pale, iko Gakuya amesimama, iko ngoja, ngoja, iko Dennis Waweru amesimama, iko mama amesimama Kagure, watu wamesimama wengi. Na Jogoo pia sisi tuko na Tony Gachoka. Sasa saa hii ile kitu nataka kufanya kama opposition, wale wanataka kiti cha governor hapa Nairobi, ni kwamba lazima tuambie governor wa sasa Bwana Sakaja ile kazi anafaa kufanya. Alafu ikifika 2026 tutamwambia Bwana Sakaja, tulikwambia utupe maji kila siku, haukutupea. Tulikwambia uzoe takataka, haukuzoa. Tulikwambia ufanye hii, haukufanya. Tulikwambia utengeneze ECD, haukujenga. Alafu sasa tunamtoa. Lakini kwa saa hii mimi sitafurahia sana nikiona ati watu wa Babu Owino wanapigana na watu wa Tony Gachoka. Ati watu wa Gakuya wanapigana na watu wa nani huyu ametoka Murang'a huyu juzi. Wa Irungu Nyakera. Ati watu wa Gakuya wanapigana na watu wa Irungu Nyakera. Sasa tutapigana wenyewe kwa wenyewe. Wekeni bunduki polepole, tutakuja when we will fire, we will fire at the current governor. Kama Jogoo na KANU, mimi kama mwenyekiti, mimi nataka niwaassure watu ya Nairobi County, kwa sababu mimi ndio chairman wa Nairobi County, ya kwamba sisi kama party we shall fill all the 85 wards, all the 17 sub counties na governor, na kama mimi naendea kiti ya Senate hapa Nairobi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Jogoo ndio chama.
Party ni KANU na KPP. Party ni
Unajua Walisema KANU imekufa, walisema wameua jogoo, lakini sisi vifaranga tumekuwa na sasa saa hizi ni wakati wa sisi vifaranga kuwika hapa jiji la Nairobi. Unajua
Nani? Oya. Uko na haraka gani? Uko na haraka gani hapa? Uko na meeting. Nani ako hapa? Kama uko bunge ama viti. Oye, can you respect even the age?
Seneta ndo huyo KANU.
Senator ndio anaongea. Nani?
Senator Nairobi County. Sasa sisi, mimi kama chairman kumalizia, mimi nataka kuinvite kila mtu.
Bunge Lang'ata pia kwa hapa hivi.
Kila mtu anataka kuona hapa.
Wale wanataka kusimama viti za MC hapa Nairobi, mimi nakuashua free nomination, hata lipa na shilingi, kwa sababu vijana wadogo hawana pesa. Hata una pesa kununua bundle. Sasa tunataka tuambie mtu alipe pesa kweli ya kupata certificate. Hiyo ni uongo bwana. Hiyo ni uongo. Vijana wote kama ndugu yangu hapa nataka kiti ya Lang'ata, kila laheri utaingia free nomination na utakuja nitakupea certificate uende na kwa debe. Sawa sawa. Mengi sitasema leo, lakini leo nawaambia kwamba kiti ya Baringo hiyo ni kitu tunaendea na hatuna budi la kuichukua kwa sababu hakuna nafasi nyingine ya kuchukua tena. Alafu 2027 kwa majaliwa ya Mungu, Gideon Kipsiele Moi atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni.